Ndio mama, watoto wote.
Kids, come and sing for the mothers.
Imbie wa mama, si ndio watoto?
Sing for the mothers, kids.
Mpe kuna nyimbo. Ndio wapatie nyimbo.
Everything my jabo jabo. Jabo jabo. 247. I will praise you, my Lord. 247. I will praise you, Jehovah. 47, 247. I will praise you, Jehovah. 247. I will praise you, my Lord. 247, 247. I will praise you, Jehovah. 247. I will praise you, my Lord. 47, 247. I will praise you, Jehovah. 247. I will praise you, my Lord. 247. I will praise you, my Lord. 247. I will praise you, my Lord. I will praise my Lord. I will praise you. I will praise my Lord. I will praise you, Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I will praise my Lord. Hallelujah, hallelujah.
Wapigie mikono, wapigie mikono, watoto wanatuimbia.
Clap for them, clap for them.
Saya wa baba sasa waimbie wa mama sasa.
Clap for the fathers to sing for the mothers.
Karibu. Karibu wa baba. Wa mama wanabeba miezi 9 tumboni. Wa baba, wa baba. Wa baba bo wananyamaza na freeze.
But
Wa baba, tuko na wa baba humu ya?
fathers, we have some fathers in here.
Okay, wa baba wako tayari, tunaalika wa mama basi watupatie nyimbo.
The fathers already welcome the mothers.
Lakini wa baba nao wanapasha tuimbia juu tuliwabeba miezi 9.
The father should sing for us to for 9 months.
Ya ifona wanatuimbia ya kutushukuru miezi 9 na kuwakomalisha.
Amen.
Wababa bana nyimbo.
Amen.
Nani papa?
Wamama karibu. Wamama wote karibu.
Mothers, welcome, welcome, welcome.
Karibu wamama.
Welcome, mothers.
Dafura pia twenda kama sauti tutaalika tu pale.
Karibu wamama, karibu.
Ya.
Welcome all the mothers, welcome all the mothers. We have some babysitters in here.
Kila wote maisha zale mtoto akuya hapa mbele, hakuna msichana, hakuna mama, tuko wa mama. Karibu.
No God, no mothers, whoever is here, come, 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 welcome, welcome.
Bwana sauti yangu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Oh, wa miujiza, wa miujiza, Mungu wa miujiza ni nani? Oh, wa upendo, wa upendo, Mungu wa upendo ni nani? Oh, wa upendo, wa upendo, Mungu wa upendo ni nani? Oh, wa maajabu, wa maajabu, Mungu wa maajabu ni nani? Wa maajabu, wa maajabu, Mungu wa maajabu ni nani? Oh, wa uzima, wa uzima, Mungu wa uzima ni nani? Oh, wa uzima, wa uzima, Mungu wa uzima ni nani? Wa ushindi, wa ushindi, Mungu wa ushindi ni nani? Oh, wa ushindi, wa ushindi, Mungu wa ushindi ni nani? Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, Mungu wa ushindi, Mungu wa ushindi, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka.
Amen, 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 amen.
Asante sana wamama, tunashukuru sana.
Thank you so much, mothers. Thank you so much.
Tunafika muda mzuri
It's a good time
ya kusifu na kuabudu.
to praise and worship.
Waimbaji wetu watupatie nyimbo
We're going to ask our singers to give us songs.
itakuwa tu kidogo tu, kisha tunaingia mwakati ya mahubiri.
It's going to be short and we're going to enter in preaching.
Karibu waimbaji.
Welcome, singers. Amen, amen. It's time to praise our Lord. Amen. May we all stand up, please, so we can worship Him and praise Him. Amen.
Asante Baba. Yesu asante.
Hey, our God is good. Oh.
Hey, my God is good.
Hey, my God is good. Oh.
Hey, my God is good.
Hey, our God is good. Oh.
Hey, my God is good.
Hey, our God is good. Oh.
Hey, my God is good.
Hey, our God is good. Oh.
Hey, my God is
Oh, everything is double, double.
good.
Oh, everything is double, double.
Double,
Our blessings are double, double.
double,
Our happiness are double, double.
double,
Our miracle are double, double.
double,
Oh, hey, my God is good. Oh.
Hey, my God is good.
Hey, our God is good. Oh.
Hey, my God is good.
Oh, everything is double, double.
Double,
Oh, everything is double, double.
double,
Our miracle na double, double.
double,
Our finance na double, double.
double,
Our children na double, double.
double,
Our children na double, double.
double,
Oh, ekele, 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 wa moyo, Nzambe wa moyo, wa moyo, Nzambe wa moyo. Ekele, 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 wa moyo, Nzambe wa moyo, wa moyo, Nzambe wa moyo, ekele, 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 wa moyo, Nzambe wa moyo, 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 wa moyo. Amen, amen. Nafika muda mzuri sana ya kwenda kuabudu Mungu wetu. Amen. Sote tukuwe mstari ya presence ya Mungu, twende tukumwabudu na kumshukuru na kumtukuza kwani anastahili. Amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe, Mungu. Hakuna mwenye ishara Twashukuru, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote nashukuru. Oh, ushindi umetupa na kimya umetupa, tuseme nini Bwana, kwa yote twashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Oh, tuseme nini tena, tuseme nini tena Baba, tuseme nini tena, kwa yote twashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote nashukuru. Oh, niseme nini Yesu, niseme nini Baba, niseme nini Baba, kwa yote nashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote na oh, niseme nini tena, niseme nini tena, niseme nini tena, kwa yote twashukuru.
Wenda shukuru Mungu, kulala kulamuka ni mapenzi yake. Enda uombe, useme Mungu nikupatie nini ili kuwe hai. Shukuru Mungu, kulala na kulamuka sio mapenzi yako, ni mapenzi kutoka kwa Bwana Yesu.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote.
Enda kumshukuru na kuchunguza maisha yako, jinsi unayotembea. Enda kuomba, usiangalie jirani yako, usiniangalie mie, enda usiangalie moyo wako, eli jichunguze mwenyewe.
Oh, tuseme nini Yesu, tuseme nini Yesu wetu, tuseme nini Yesu, kwa yote twashukuru.
Baba, niko mbele zako Yesu, nakuja mbele zako Baba, enda kutusaidia Masia katika maabudu Yesu.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote.
Asante kwa upendo wako Yesu, enda kuonekana katika maisha yetu, onekana katika maisha ya familia yetu Yesu.
Oh, tuseme nini Yesu, tuseme nini Baba, tuseme nini Baba, kwa yote twashukuru.
Ujitukuze Baba, onekana Baba, uko Mungu mweza yote, unastahili heshima zako, unastahili utukufu wako, unastahili kupewa sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa.
Tuseme nini Bwana, tuseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote
Hakuna aliye kama na wewe, hakuna mzote kama na wewe Yesu. Upewe sifa mchana wa leo Yesu, upewe sifa ya maabudu ya watoto wako Yesu.
niseme nini tena, niseme nini tena, niseme nini tena, kwa yote nashukuru.
Ubarikiwe usubuhi ya leo Yesu, ubarikiwe katika mchana wa leo Baba. Hatuko wa ajabu sana, acha tukurudishie shukrani, acha tukuinue usubuhi ya leo, acha tukuinue Bwana, unastahili, unatosha, unaenea katika maisha yetu Yesu.
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote nashukuru.
Asante kwa upendo wako Yesu, unastahili heshima zako Baba, unastahili kupewa sifa Baba, unastahili kuinuliwa Yesu, unastahili kupewa sifa Mfalme.
Oh, tuseme nini Baba, tuseme nini Baba, tuseme nini Baba, kwa yote twashukuru.
Asante kwa ulinzi wako Yesu, asante kwa upendo wako Baba, asante kwa ulinzi wako Baba yangu, unatosha katika maisha yetu Yesu.
Niseme nini Bwana, tuseme nini Bwana, niseme nini Bwana, kwa yote na oh, niseme nini tena, niseme nini tena, niseme nini tena, kwa yote twashukuru.
Upewe sifa, barikiwe Masia. Asante kwa upendo wako Yesu. Hakuna ya kusema Yesu, heri ni shukrani tu Yesu, heri ni shukrani tu Baba. Uende uombe, ende uchunguze maisha yako, uende uombe ndani ya moyo wako, usiniangalie mie, eli angalia roho yako, angalia roho yako mwenyewe namna gisi unatembea na Mungu wako. Enda kuangalia, kwa maana sisi tuko wapita njia. Acha Mungu atupe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Yeye mwenyewe ndio anaweza katika maisha yetu, ni yeye ndio anaweza Baba yetu. Asante kwa upendo wako Yesu. Tunafika muda mzuri tunakaribisha pasta, kukaribisha mhubiri na kumwombea.
It's a good time to welcome our pastor. We pray for him.
Karibu baba.
Welcome.
Acha tuende tuombe.
Let's pray.
Leo ni siku ya wamama
Today's Mother's Day,
na uongozi wote ni wa mama
and everything the mother will do,
na sherehe hiyo ni ya wamama.
and the parties for the mothers.
Ni kusema kila kitu yote ni wamama.
It means everything Is mothers.
Sababu bila mama hakuna kitu.
Without mother, there's nothing.
Bila mama hakuna kanisa.
Then without mother, there's no church.
Bila mama hakuna kitu yoyote.
Without a mother, there's nothing.
Ndio maana tunasema asante kwa wamama wetu.
That we thank our mothers.
Asante kwa sherehe ambayo mnaendelea kuisherehekea.
We thank God for this day you celebrating.
Acha Mungu aendelee kuwasaidia na kuwatia nguvu.
May God continue to help you and strengthen you.
Acha twende tuombe kwa ajili ya mtumishi wetu wa neno siku ya leo.
We pray for our preacher today.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema. Asante kwa sababu kimbilio letu na msaada yetu ni kwako, ee Mwana Mtakatifu. Ni wewe yule jana, leo hata milele. Wewe ndiye Simba wa Yuda. Wewe ndiye kiongozi ambaye unayeongoza watoto wako. Ni wewe ndiye kila leo tunaendelea kusherehekea Bwana. Asante kwa sababu uko Mungu na utabaki kuwa Mungu katika maisha yetu. Tunatia mkutano wa mama mikononi mwako. Tunaomba uendelee kututendea mema kila leo. Endelea kuwaonekania kila leo. Endelea kuwafanyia kile ambacho unachokifanya kwa ajili yao, sababu bila mama hakuna kitu. Bila wamama hakuna kitu chochote. Asante kwa kuwasaidia. Asante kwa kuwafanya misingi. Tunaenda kumkaribisha mtumishi wa siku ya leo.
We're going to welcome our preacher today.
Karibu mama, na Mungu akubariki.
Welcome, Mama, and God bless you.
Tupige vigelegele kwa shangwe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Nalifurahia
I was happy when they told me to come in the house of the Lord.
waliponiambia twende ndani ya nyumba ya Baba. Kupitia ndani ya nyumba ya Baba kuna kwa furaha, kuna kwa amani.
In the house of the Lord, there's joy, there's peace.
Nani kama na yeye?
Who's like him?
Hakuna kama na yeye.
No one like him.
Mjakazi wa Mungu mwongozi,
Preacher,
wakati alikuwa anaita wa kushuhudia,
when they're calling people to testify,
nikasema ende nishuhudie,
I asked myself, should I go and testify?
lakini nikasema kuna saa yangu ya kushuhudia Mungu.
But I said it's my time to testify him.
Kwa kweli wapendwa wa Bwana, wakati sasa mimi nakuwa nashimama, wakati sasa mimi nakuwa natembea, najiuliza mie niko nani?
For sure, beloved, when I stand up, when I walk, I ask myself, who am I?
Kwa kuwa Mungu alitupatia ingine second chance.
Because God gave us another second chance.
Second chance.
Second chance.
Haingelikuwa Mungu kama misiko.
Without God, I couldn't be here today.
Nashukuru kwa wapendwa wote ambao walitukeshea kumaombi, ambao walitukeshea kwa
I thank God for all the love. Prayed for us.
Amen.
kutuangalia.
Those who come and see us, don't give up.
Hamukukata kitumaini, mulishimamisha upendo, kwa kuwa upendo ni nguvu.
You showed love. Because love is everything.
Basi bila kukawia, twende katika neno letu la mchana wa leo.
Not taking enough time. Don't enter of the head of today.
Wapendwa wa Bwana, ni saa kusikia neno la Mungu, sababu yote.
Beloved, it's time to hear the word of God. Forget everything.
Saa ikaribisha tu roho yako mbele ya Bwana.
Just prepare your heart in front of God.
Ukaambia Baba, sema na moyo wangu.
And tell God, talk with my heart.
Kwa kweli natasema na moyo wako.
And he talk to your heart.
Kwa kuwa ile unaambia Mungu ndio anasemaka na ndio anatendaka.
What you tell God, and what that what he do. That what he do.
Ukataka mkate utanyamaza tu.
If you want bread, would you be quiet?
Basi mimi ndio kama unataka mkate.
How can I know if you want bread?
Ukataka mkate si utalomba.
If you want bread, you should ask for it.
Na ukalomba mkate si ndio utapewa.
If you ask for it, you will be given.
Na ndio ile ukaambia Mungu, nahitaji roho yako nikaribie muda kama na huu.
And that's why if you tell God, I want your heart to be ready, and it will be ready.
Kwa kweli nataukaribia. Basi neno letu la mchana wa leo, kichwa neno letu la mchana wa leo
The head of today, the head of our message today, is telling us,
linatuambia kwamba tenda mema,
do good.
Tenda mema, maana kupitia kutenda mema kunakuwa na mafanikio mema.
Do good. Go from doing good, there's a blessing.
Kupitia kutenda mema watoto wako wanabarikiwa pasipo kujua.
From doing good things, your kids get blessed without knowing.
Kupitia ile mema yenye ulitenda
From that good thing that you did,
ndio tabariki familia yako.
that's going to bless your family.
Kama utende mema, basi mimi nakupenda kunini?
If you do good things, how can I love you?
Hakuna kenda kupenda hako.
How can I love you?
Ndio maana tunasikiaka sasa ndugu wetu anagonjwa, unaanza sema alikuwa anatenda mema, alikuwa anafanya hivi.
That way we hear, my beloved is sick. They say, oh, they're doing good things. They're doing this.
Hapana, Mungu msaidie.
Lord help them.
Kupitia ile kutenda yake mema, Mungu tena anamsaidia.
From doing good things, and God help them again.
Basi acha mtumishi wa Bwana tusomee katika kitabu ya Matendo ya Mitume.
The preacher read
Matendo ya Mitume sura ya 9 ya
Acts
tunaanzia kumstari wa 36 kuishia kwanza kumstari wa 37.
9:36 to 47.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mwanafunzi mmoja alikuwapo Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. 3 na 7. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamuweka orofani. Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Tunasikia neno letu la mchana wa leo linatueleza kama palikuwa na mwanafunzi mmoja
Now the message today, there was a student,
jina lake
Tabita.
the name
Tabita, maana yake utafsiri Dorcas.
Tabitha. It means Dorcas.
Alikuwa mama wa matendo mema, alikuwa anajaa matendo.
She was doing great things. She had love.
Ikafika wakati moja mama akaugua, akaugua.
And the time come, she got sick. She got sick.
Basi mtumishi wa Mungu endelea.
Our preacher, please continue.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akawaambia, akaondoka akafuatana nao. Alipofika, wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Amen.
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 Tunasikia neno letu la mchana wa leo.
Hear the word of today.
Wakati mjakazi wa Mungu aligonjwa, akafariki, akakufa, lakini wanafunzi hawakuitika, hawakuitika.
When she got sick, she died. But the student did not accept it. They did not accept.
Wakasema mjakazi wa Mungu anakufa kwa nini?
They say, this servant God, how come she died?
Anakufa kwa ajili ya nini?
Why she died?
Kwa ajili ya kutenda mema.
For doing great things.
Hawakuitika mjakazi wa Mungu akufe.
They can't accept the servant will got to die.
Wakatuma kwa mtume Petro.
Send the message to Peter.
Petro akuja haraka, akakuta watu wote wanamzunguka Tabita.
And Peter came very quick. He found people gathering her.
Akamchukua akampeleka katika chumba ya ndani.
He took her in the prayer.
Chumba ya ndani ni katika fasi ya maombi.
And that room is a room of prayers.
Akasema tu,
He just said,
Tabita,
Tabitha,
amka.
wake up.
Mara moja Dorcas akalamuka.
At that time she woke up.
Wapendwa wa Bwana, tuambiane mimi na wewe.
Beloved, we should tell each other,
Tabita aliamka kuamuka.
how come she wake up?
Tabita aliamka kwa ajili ya matendo mema.
She woke up for the thing that she was doing.
Kwa kuwa wakati sasa alifariki, majane walionyesha mavazi, mayatima walionyesha mavazi.
When she died, Orphans, they show the clothes. The widows, they show the clothes.
Tabita alikuwa mama wa matendo mema,
Tabitha was a very good woman.
alikuwa achague,
She didn't have, she was not choosing.
alikuwa abague, alikuwa akitenda mema.
To have no choosing. She was doing great things.
Na ndio maana kwa hiyo kutenda mema Tabita akaamuka.
And for doing good, and she worked up.
Ndugu yangu mpendwa wa Bwana, Tabita sio yeye tena.
Beloved, that Tabitha is not that one.
Tabita ni mimi na wewe, ni mimi na wewe ndio Tabita.
Tabitha, you and I. You and I. That is Tabitha.
Wakati mimi nagonjwa, mimi nafariki, kutakuwa wale wa kusema akufe tu, hakuna vya nafaka.
When I'm sick, I die. The people will talk. Let her die. There's nothing there.
Lakini kutakuwa wale ambao wako wanalia, anakufa juu ya nini?
There's some people be crying. How come she died?
Sindakufa basi ndaishi, ndakufa.
I will die. Am I going to live forever? I will die.
Maana tulikuwa na wamama walituacha, tulikuwa na watate walituacha.
If we were with mothers, they left us. While the grandmas, they left us.
Jua mimi siseme kama ndakufa, mimi na mimi ndakufa, siku yangu kaenea, Mungu ananichukua.
How come I won't die? One day I will die. It's the time come. And God takes me.
Lakini wenye walikuwa wananifahamu, hapana huyu, hapana, tuitike, hatuitike.
The people who knows me, no, we cannot believe it. We can't believe it.
Wanaenda katika chumba ndani, wanapiga magoti wakimwomba Mungu.
They go in the prayer. They kneel down and they start praying.
Mungu anasema acha tena nimrudishe, acha tena nimrudishe.
And let's bring her back. Let me bring her back.
Na ndiyo mjakazi wa Mungu kupitia matendo yake mema, Mungu tena akamwamsha, na habari katembea mjini Yopa.
In the same way the servant of God, what she did, and God wakes her up again. And the message traveled all over.
Maana mjini ambaye Tabita alikuwa
For the country where Tabitha was,
ilikuwa mjini jina wanaita Yopa.
they called it Joppa.
Ya sasa vile tuko hapa Windsor na wengine huko Ottawa, lakini naye Yopa ndio ilikuwa mjini yake.
The way we are here in Windsor, and some people in Ottawa, but that country called Joppa.
Yopa watu wakabarikiwa, watu wakashukuru Mungu.
And people get blessed. People start praising God.
Na ndio sisi katika siku ya leo Mungu anatuelezea wamama tutende mema bila kukoma, maana kupitia kutenda mema watoto wetu tunawatayarishia future,
And as today, God telling us mothers, let's do great things without getting tired. From doing great things, we'll prepare a good future for our children.
maana watakuwa wanasema yale ambayo wazazi walikuwa wanatenda ndio ambayo tunasaidia watoto.
They say what the parents were doing, that's what's helping the children.
Kama tutende mema, future watoto wetu tunaiharibisha.
If you're not doing great things, how our future of kids going to be?
Mungu atusaidie kwenye mchana wa leo, maana Dorcas ni mimi na wewe mama, ni mimi na wewe baba.
May God help us today. Because Dorcas is you and I. It's you and I, Father.
Mungu ndio anatuelezea mchana wa leo, tuko wenye kutenda mema, tuko kwenye kutenda mema, maana mema yosake mema narudishiwa tuna mazuri.
God is telling us today, we have to be people doing great things. Let's do good things. Good things that no die. It comes back with the great things.
Basi Mungu atubariki.
May the Lord help us.
Basi tunaendelea tena na neno letu.
We continue with our message.
Basi tunakaribisha tena mtumishi wa Mungu.
We welcome the person again.
So tusomee kwenye Yeremia
Read in Jeremiah
mstari wa 33 kuanzia mstari wa 3 kuishia mpaka mstari wa 4.
33, verse 3 to 5.
Karibu.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Yeremia 3:3, 3 mpaka 5. Mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za nyumba za mji huu na katika habari za nyumba za wafalme wa Yuda zilizobomolewa ili kuyapinga maboma na upanga.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Basi tunaendelea kusikia neno letu.
Continue hearing our message.
Linaendelea kutuelezea kwamba tumwite na atatuitika.
It's telling us, they call him and he will answer.
Ndugu yangu, katika shida,
Beloved. In problems, and when you have peace,
katika raha, ni nani ambaye anapasha kimbilia?
who should you run to?
Utakimbilia mwanadamu?
Are you going to run to human?
Hapana.
No.
Kimbilia Mungu, maana Mungu ndiye anakuwa mtetezi.
Run to God. Because God can only have an answer.
Mungu ndiye mwenye anajua shida ambayo unayo.
He knows what you have.
Mungu ndiye anajua mahitaji ambayo uko nayo muda kama na huyu.
He knows what you want for this moment.
Ndio maana anatuelezea umuite naye atakuitikia.
What he's telling us. Call him, he should answer.
Utaita mwenye uone,
Are you going to call the person that you don't see?
unaita ule ambao unaona, na Unaita ule ambao anasikia.
You call the one you can see. You call the one who can answer, hear.
Ndio anatuelezea kwenye mchana wa leo mama.
He's telling us today, mothers, they call him and he will answer us.
Tumuite na atatuitikia.
He will show us
Atatuonyesha mambo ambayo tusiyowazia.
things that we don't know.
Katika mchana wa leo, kanisa la Bwana,
Today, the Church of God,
kimbilio lako baba,
you should run.
kimbilio lako mama,
Where should we run, Father?
iwe tu kwa Yesu.
It should be only to God.
Yeye ndio unamuita kila wakati.
Call him every time.
Yeye ndio unamuita kila dakika.
Call him every second.
Maana yale ambayo utamwambia naye atasikia, naye atakuitikia.
What you going to tell him? He will hear and he will answer.
Basi tunashukuru katika mchana wa leo.
We thank God for today.
Mungu endelee kuwabariki.
God continue to bless you.
Mungu endelee kuwatendea mema kupitia neno lake la mchana wa leo.
God continue to do great things. From this word of today,
Basi Mungu awabariki kupitia neno la mchana wa leo.
may God bless you from this message.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for his glory.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia ujumbe wa leo.
We had our message of today.
Mama anatufundisha.
Mother teachers, what did she say?
Anasema nini? Amen.
Amen.
Amesema nini?
What did she say? Do great things.
Amen. Biblia inatuambia tenda mema.
The Bible is telling us to do good.
Ile ambayo unayapanda ndio utayavuna.
What you sow is what you want to reap.
Dorcas alikuwa mwenye matendo mema.
Dorcas was doing good things.
Alikuwa akiwashonea watu nguo na kuwapa kwa bure.
She was sewing free clothes and give to people.
Ingawa alikuwa jinsi alivyo, akaendelea kufanya jinsi alivyo.
Even she was the way she was, she continued.
Lakini wakati muda ulifika,
When the time came,
alifariki.
she died.
Kiliyomtoa mahali alipokuwa
When remove where she was,
ni matendo mema hiyo ambayo alikuwa anaifanya.
is the good thing that she was doing.
Na wewe mahali utatoka ni hiyo matendo ambayo unayo ndiyo itakutoa mahali ulipo.
And you, where you come from, it's what you're doing what's going to bring you back.
Tunasema asante kwa mama kwa kutupatia neno la Mungu.
We thank Mama for giving us the message.
Bwana amuongezee.
May God continue to.
Piga mikono kwa utukufu wa Mungu. Basi tutasimama twende tuombe.
We're going to stand up and pray.
Simama mahali ulipo, mwambie ee Mungu,
Stand up where you are and tell God,
tunakuomba
we pray
utusaidie tuwe wenye kutenda mema.
to help us so we can be doing good things.
Omba, omba kwa ajili yako.
Pray, pray.
Omba, omba, toa sauti.
Endelea kutazama Jehova salama. Wewe ni Mungu wa kuita na kuitika, wewe ni Mungu
Asante Bwana, asante kwa sababu uko mwema.
Baba, uko mwema Jehova Rafa.
Asante kwa neno lako ya siku ya leo.
Acha tuwe watu wa kutenda mema Jehova Rafa.
Asante kwa ujumbe ambao ulijua kanisa itaipokea siku ya leo.
Baba, utupatie roho ya kutenda mema Baba wa salama. Tuwezeshe na kutusaidia mfalme wa ajabu.
Ona wamama wetu, Mwana Mtakatifu, Biblia inatuambia tuwe watu wenye kutenda mema.
Bila wewe hatutaweza lolote Baba. Shike mkono mfalme wa ajabu. Tuwe watu wa kutenda mema Jehova Rafa.
Acha Roho wako aendelee kutusaidia.
Asante mwamba wa salama. Kupitia hiyo mema Baba, utawezesha watoto wako Baba, itasaidia familia zetu Baba.
Acha Roho wako aendelee kuonekana kwa ajili ya maisha yetu. Tuwe watu wenye kutenda mema, sababu hiyo mema ambayo tunayoifanya ndiyo itakayotutoa mahali tulipo.
Asante kwa wema wako, asante kwa utendaji wako Baba. Heshima ni yako ipate
Hicho ambacho tunachokipanda ndiyo tutakayoivuna.
na upewe sifa kwa yote ambayo umetenda kwenye mchana.
Asante kwa neno.
Wewe ni Mungu wa maajabu, wewe ni Mungu wa kucha.
Bariki mama yetu, mshushie Roho Mtakatifu aendelee kumjaza neno, na kila leo aendelee kutulisha katika safari ya kwenda mbinguni. Tunasema asante kwa siku ya leo. Mungu awabariki wa mama zetu.
May God bless our mothers.
Tunashukuru kwa niaba ya kanisa, kama vile mchungaji, tunasema Happy Mother's Day.
The church, as a pastor, we wish you a happy Mother's Day.
Mungu awabariki nyote.
May God bless you all.
Amen. Tunaita kiongozi karibu mbele.
Call the leader.
Mungu awabariki.
God bless you.